Naam, tukiachana hayo ni kwamba serikali imelazimika kupunguza makadirio yake ya ushuru utakaokusanywa katika mwaka wa kifedha mwaka 2019 na 2020 kutokana na msukosuko wa kiuchumi.
Na kaimu waziri wa hazina ya kitaifa Ukur Yatani amekiri kuwa hali hii ngumu ya kiuchumi na sharti taasisi zote za serikali zipunguze matumizi yake ikiwemo safari za matangazo.
Naam, lakini kama anavyotuarifu Francis Gachuri ni kwamba hata agizo la Rais Uhuru Kenyatta la madeni yanayodaiwa serikali kuu na zile za kaunti kulipwa kufikia tarehe 30 mwezi Juni halikutekelezwa.
Si siri tena kuwa uchumi wa taifa umekwenda fyongo na kuilazimu serikali kutafuta njia mbadala za kudhibiti hali, mojawapo wa mikakati ikiwa ni kupiga wembe matumizi ya serikali na kupunguza makadirio ya ushuru unaofaa kukusanywa katika mwaka wa kifedha wa 2019/2020.
So we come up with those host of measures. It's painful, but unavoidable. We have no other option.
Ripoti ya miezi minne ya kwanza ya utekelezaji wa bajeti ikibaini kuwa shilingi bilioni 516 zimetumika, hii ikiwa ni asilimia 23 ya bajeti ya shilingi trilioni 3. Bajeti hiyo sasa ikipunguzwa kwa shilingi bilioni 131 ili kuafiki hali halisi kiuchumi nchini. Makadirio ya pato la kitaifa kutokana na ushuru yakipunguzwa kwa shilingi bilioni 92, huku Wizara ya Hazina ya Kitaifa ikikiri kiwango hicho hakiwezi kuafikiwa.
To avoid going back, making budget based on false assumption, this time we decided to be realistic.
Kufikia sasa ni shilingi bilioni 410 zilizokusanywa kama ushuru wa jumla ikilinganishwa na makadirio ya shilingi bilioni 495. Kati ya ushuru wa jumla wa shilingi bilioni 444 uliotarajiwa kukusanywa, kiwango cha shilingi bilioni 384 kimekusanywa, upungufu huu ukiashiria uhalisia wa hali nchini kiuchumi.
And for the last 5-6 years, that has been the trend. That probably you have overestimated your revenues by close to 100 billion shillings. And you know the consequences once you do that. You base your expenditure on the revenue projections you have. If you don't achieve that, then there's a deficit that has to be financed, and the financing has to come from borrowing.
Upungufu huu wa ushuru wa mapato wa shilingi bilioni 30, ushuru wa bidhaa wa shilingi bilioni 7.4, ushuru wa forodha wa shilingi bilioni 7.3 na ushuru wa nyongeza ya thamani wa shilingi bilioni 14.7. Deni la taifa kufikia sasa limegonga shilingi trilioni 5.8, kiwango ambacho huenda kikafikia shilingi trilioni 9 iwapo bunge la seneti litapiga jeki pendekezo la hazina ya kitaifa lililoidhinishwa na bunge la kitaifa.
How can you have one loan you are paying 9%, even you as an individual, and another loan you are paying 0.7%? It shows that some things which have been happening in that treasury are suspicious and they leave a lot to be desired. During Kibaki's time, the average loan was 10 years. We have dropped that to 4 years. So clearly somebody was cooking something at treasury for reasons only them know better.
Francis Gachuri, Nipashe Wikendi.